Vava, kijiji chetu kimekukosea nini? Wakati tupo mjini ulifanikiwa kuchoma mkoba pamoja na kumuua Muhina. Sikutaka kuongea kitu, lakini ukaona bado haitoshi. Mmeamua kuja kijijini na kuwatia wanakijiji wetu malazi ambayo tunahangaika mpaka sasa tiba hatujaifahamu. Mna shida gani na hichi kijiji?
Binti, nisikilize kwa makini. Hapa kijijini nimefuata ufalme, si vinginevyo. Alafu zaidi nimemfuata mume wako nimpeleke kwa Mube, kwa sababu ana moyo unaohitaji sana.
Hivi unachokiongea unajisikia wewe? Hapa umemzungumzia mume wangu mimi au mume wa nani? Nisikilize kwa makini Vava. Yaani ni bora ucheze na mimi kuliko kucheza na mume wangu. Na yoyote yule atakayesubutu kucheza na Tofa nitamuua kwa mikono yangu. Sitakuwa na msaada naye. Nilikuwa nimekaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini mnaamua kuingia kwa mume wangu. Nitapambana na yoyote atakayecheza na mume wangu. Kaa mbali na Tofa na kuonya.
Binti, naona unajua sana, ila bagambanya utara uloga gamba yobunya. Sasa utanijua upande wa pili mimi ni nani.
Huko nilipotoka hali si shwari, imefikia hatua mpaka waganga wote wamekimbia. Yaani namaanisha hakuna mganga hata mmoja aliyebaki.
Nalijua hilo.
Sasa mjomba, kama unafahamu kuhusu hilo, fanya kitu basi mambo yakae sawa.
Kwa sasa siwezi kufanya kitu chochote, maana nasubiria jua lichomoze.
Jua? Unazungumzia jua lipi hilo? Na kati hili ni jua angavu kabisa la saa 6.
Wewe ni mtoto mdogo, hauyajui mengi, ila jua likichomoza kila kitu kitakuwa sawa. Narabu.
Unajua siku hizi watu wananichukia sana. Wamefikia hatua ya kuwa wananitukana sasa na kunijibu wanavyotaka. Sijui nifanye nini.
Mpenzi wangu Vava, kwanza mimi nikuombe tu usijisikie vibaya. Halafu nilishakwambia mimi ndio mwenyeji wako, ndio ninayejua kila kitu. Kumbuka toka umeenda mjini haujui hapa kijijini panaendelea nini. Kwa hiyo kila tatizo wewe niambie, ili tujue tunaanzia wapi, maana wabaya wazuri na wajua mimi. Kwa hiyo usikae ukaumia kwenye moyo wako bila kunishirikisha. Kwa hivyo unavyoniambia unanifumba. Hebu niweke wazi, ni nani anakusumbua?
Ah, mpenzi wangu, kwanza naomba unisamehe kwa kosa nililolifanya.
Jamani, mume wangu mtarajiwa, mimi hujanikosea.
Na huna kosa lolote. Yaani mimi kunitongoza mimi unikosee?
Sina maana hiyo, ni kwamba nimekutana na Halima, amenitukana sana, nikaona ni vyema nimwadhibu.
Kwanza pole sana. Yaani niseme tu pole na huna haja ya kuomba msamaha. Yaani yule Halima, yaani ungekuwa kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu. Yaani kitu ulichomwadhibu, yaani naweza kusema ni kidogo. Yule Halima ana tabia mbaya. Yaani binti ambaye hapa kijijini kashindikana. Yaani tabia yake ni mbaya. Na nilijua tu, yaani hawezi kuacha kukufuata. Na ni mtu ambaye ana wivu wivu. Toka amelisikia hili jambo mimi kwamba natakiwa kutolewa posa, naona sasa moyo wake uko hivi. Yaani mume wangu mtarajiwa, hebu niambie, umempa adhabu gani ambayo inaweza kusuuza moyo wangu? Maana Halima ni mtu ambaye kanikaa hapa. Yaani naona yule dada kaolewa na kaka yangu, yaani kama jinamizi limeingia ndani. Yaani ameibana familia yangu hata nashindwa kupumua. Kwa hiyo adhabu uliyompa kama ni ndogo, twende tukamuongeze.
Adhabu niliyompa nimempiga kofi takatifu, na sidhani kama
Apone wa nini? Yaani yule anatakiwa afe. Yaani kama hujamuua, yaani ni kwenda kummalizia. Si mume wangu wewe una nguvu. Yaani ni hata hapa unaweza kutumia nguvu zako, yaani pale asiamke. Yaani hapa ulipompiga hapo unaweza ukasindilia vizuri yule dada asiamke. Yaani mimi asipokuamka, yaani nitaisuuza roho yangu. Yaani nitaona kama ninaishi kama naishi peponi vile.
Dada Halima, dada Halima, kulikoni tena? Vipi dada yangu?
Naomba kanitie watu. Nakufa mimi.
Usiseme hivyo, nisubiri nakuja.
sawa. Nashukuru kusikia hivyo. Unajua nilikuwa na hofu kubwa sana, ila nafurahia kuwa na wewe.
Mimi tena na wewe, ila unanifurahisha. Yaani wale maadui zangu wote unawakusanya kusanya. Kama Halima umempa adhabu.
Lakini mpenzi wangu, nina zawadi nataka kukupa.
Saizi tu jamani, zawadi gani tena hii?
Zawadi ninayotaka kukupa, nataka nikupe kinga, kwa sababu ninavyozidi kuongeza maadui na kwako pia wanaongezeka. Nahitaji upate kinga ya kuweza kujilinda na nikupe uganga.
Unajua mume wangu mtarajiwa, mimi mwenyewe natokea familia ya waganga. Na kama unavyojua familia yangu ndio ilikuwa familia yenye nguvu hapa. Wazee wangu kipindi wapo ndio walikuwa wamewafundisha watu wote. Kabla mamangu hajafariki alikuwa ananifundisha uganga na nikawa tayari nimeshaanza kutibia watu. Ila kwa bahati mbaya mamangu akawa amefariki kabla sijafuzu kwa na mafunzo. Mtu ambaye pekee alibakia ili aweze kunifundisha alikuwa ni kaka Tano. Lakini kaka Tano alikuwa hataki kabisa kusikia swala la uganga na alikuwa hataki kabisa kukamata mkoba. Kwa hiyo nikawa nahangaika naye ili kaka aweze kukamata mkoba, lakini kwa bahati mbaya tena kakangu naye akafariki. Kwa hiyo ikawa mimi sijakizi bado vile vigezo vya uganga, lakini naweza kutibia.
Usijali mpenzi wangu, tahakikisha nimekupatia uganga uliokamilika, maana nikikupa uganga wangu unaweza kumwangamiza mtu yoyote aliyepo mbele yako.
aidha kumwadhibu yule adui yako yoyote yule. Lakini nikuombe jambo, naomba unisaidie kumshawishi yule mtoto wangu aweze kunifata mimi.
Sawa mpenzi wangu baba, nimefurahi sana, ila pa kuanzia tuanzie hapo kwenye uganga, uweze kunifundisha mapema ili niweze kudili na hawa maadui zangu. Lakini kuna jambo moja umenisaidia kupunguza adui mmoja. Nasikia Makoko umepiga chuma. Yaani nimefurahi, nimefurahi sana. Kuhusu ile swala la mtoto wako ulioniambia, mimi nitakuwa bega kwa bega pamoja na wewe, na mwanao atakuwa mstari wa mbele kukusikiliza wewe, kwa sababu tayari Makoko hayupo, atamsikiliza nani tena? Kwa hiyo nitahakikisha yule mwanao na waunga pamoja. Wewe nipatie tu nguvu.
Nashukuru sana.
Amepatwa na nini?
Hata mimi sifahamu. Nilikuwa tunatoka kwenye mizunguko wangu ndio nimemkuta yuko hapo chini. Tumsaidie.
Halima. Halima.
Naomba mnipeleke kwa Tando. Nakufa.
Nani?
Usiseme hivyo Dalima, utakuwa sawa sawa.
Kibangula anapiga simu.
Sasa hivi haitakiwi kupokea simu wewe. Simu zote nataka niwe napokea mimi. Wewe moyo wako bado dhaifu, huwezi kupambana na mazingira. Halo.
Halo Mapombe.
Sio Mapombe, unaongea na Tofa.
Ah, kumbe Tofa. Nilikuwa nampa taarifa ya kwamba Tando ametoa ruksa, tayari tumeshazika.
Ni jambo jema. Hata hivyo mmechukua maamuzi ya busara. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie pia, uambie waganga wote wanaompigia simu Mapombe. Mapombe ana tatizo la kuanguka anguka. Kwa hiyo msimpigie simu ovyo ovyo. Kama kuna shida bora mpige kwenye simu yangu. Mnanipa tabu mimi njiani muda wote.
Sawa, lakini mmefikia wapi?
Tuko njiani. Tunakaribia bado kama kilomita 3 kufika. Maana si unajua umbali wa huku.
Sawa sawa, ni jambo la heri. Tunawaambia mfike salama.
Kuna changamoto yoyote nyingine? Basi msipige simu kwa Mapombe, pigeni kwangu. Napata tabu sana njiani.
Amesemaje?
Alikuwa ananiuliza tu mko wapi. Simu zote zitakazoita sasa hivi nipe niongee nao.
Sawa.
Safi sana kijana. Wamefikia wapi?
Wapo njiani wanarudi na wanakaribia kufika.
Vizuri sana. Fanya kazi kama nilivyokuagiza. Zawadi naona inakuhusu. Lakini pia hakikisha wasijue kama wewe ndio umeua mke wa Mapombe.
Na mtoto wake.
Usijali kuhusu mimi. Umenikabidhi kazi, nitaifanya kama unavyotaka.
Sawa kijana jasiri.
Dada Halima amepatwa na nini tena?
Yaani hata sisi unavyotuona hatuelewi. Nilikuwa nipo kwenye mizunguko yangu, lakini nilimkuta Dalima akiwa amelala chini. Hivyo ndo ametuomba mimi na Dada Abigaili tumpeleke kwa Ntandu. Ndo tunaelekea.
Sawa, poleni. Lakini inanichanganya sana. Hata baba yangu naye amekutwa na tukio kama hili. Sawa, ngoja tumpeleke kwanza kwa Ntandu.
Sasa nenda kawashe moto ili uweze kulipuka. Tunataka tuviteke hivi vijiji vyote ili iwe chini yetu. Nenda kwa waganga wa bahari, kachochee moto. Najua kwa sasa Halima hataweza kwenda kule kwa waganga wa bahari sababu hali ya hewa imechafuka. Nenda kawashe moto.
Sawa, usijali kuhusu mimi. Umenipa kazi, nitaifanya vile unavyotaka. Bila shaka unajua mimi sina kazi mbovu. Nitaichapa vile unavyoitaka.
Sawa kijana jasiri.
Nakusikiliza Abigaili.
Ntandu, umesema kwamba Halima amepata matatizo na sijajua kwamba ni matatizo gani, kwa sababu mimi Nisha alinifuata tu haraka nyumbani baada ya kumkuta Halima akiwa amedondoka njiani. Sasa na Halima akaomba nimlete kwako, mpaka sasa hivi sijajua ni kitu gani kilichomkumba.
Kilichompata Halima na kifahamu, hivyo ni vyema kabisa yeye alivyosema aletwe hapa kwangu, na hii ni kwa ajili ya usalama wake pia. Kuna jingine au ni hilo tu?
Hapana, ni hilo tu.
Basi hizi habari zisifike kwa watu wengine kwa hiki ambacho kimemkuta Halima. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Samahani sana dada, nimeagizwa na baadhi ya waganga kutoka kijijini kwamba Romaina inabidi arudi kwa sababu Tofa amekataa kabisa, hataki kumuoa.
Kivipi? Mbona sikuelewi? Na wakati Lumaina mlishamuoa.
Halima alifanya makosa kumuolea Tofa Romaina, kitendo ambacho hakushirikisha mganga yeyote kule kijijini. Kwa hiyo Tofa amesema kwamba akirudi kijijini asimkute. Jiandaeni kumpokea Romaina.
Mbona mnatuchanganya? Mara ya kwanza Tofa alipotakiwa alisi mkoba, mkaja kutaka kumuoa Lumaina, lakini mlipomuona Halima amerudi mkagaili, tukakaa kimya. Na sasa tena Lumaina mmeshamuoa, mnataka mumrudishe? Amuoni kuwa mnatudhalilisha?
Jiandaeni kumpokea Romaina.
Basi sawa, mwambie asante sana, tunawashukuru.
Kantandu, mbona ondoka bila taarifa? Sasa hatujajua kwamba tuendelee kubaki au tuondoke.
Kuna mahala naelekea, kuna jambo la msingi naenda kulifanya. Hivyo basi hamtakiwi kuondoka hapa wala mtu yoyote kuja kumchukua Halima. Tumeelewana?
Sawa, tumekuelewa.
Mmenisikia vizuri?
Mama Tofa, kuna mpango nimeuandaa na nilikofikia nimefikia pazuri sana. Wewe pambana uweze kupata mwanao
Vava, kupambana mimi napambana sana ili mradi nimpate mwanangu, na nikimpata tu Tofa naondoka naye mjini.
vizuri. Na mimi kama unavyoona nimeamua kuweka mahusiano na yule Sauda ambaye ni dadake Tofa ili tuweze kufanikisha kiulaini sana.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hukijui. Mimi yule mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye kule mjini, kila kitu, yani mali zote alizokuwa nazo yule baba alimsainisha Tofa. Ina maana utajiri wote wangu mimi na yule mume mtiaji saini ni Tofa. Kwa hiyo nisipopata Tofa mimi nitakuwa maskini wa kutupwa, na ndio maana namtaka Tofa kwa udi na uvumba ili niondoke naye mjini.
Kwa hili nikutoe wasiwasi, ukiwa na mimi hatutoshindwa kitu, lazima utampata, lakini kaza mkanda kama nilivyokuambia toka mwanzo.
Mimi Vava naona kama wewe unataka kunizingua, maana unasema sijui mimi naishi na yule dadake Tofa. Hayo ni mapenzi. Naona wewe na yule mwenzako, sababu nilishakwambia wewe unataka kushindana na mjambazi na mtu anayealisha. Sasa tukifikia huko, baba, taumia.
Acha wivu, huo ni wivu tu, lakini tufanye kilichotuleta.
Sio wivu, huo ni ukweli nakwambia. Mimi ninachotaka ni mtoto wangu tu.
Kaka Ntandu, unanitafuta?
Vava, mimi nikikutaka wewe sina haja ya kukutafuta, maana popote pale nikikutaka na kupata. Na kwa vile nimekuwa nikikuonya na usikii, sasa basi leo nakutia adabu. Vava, wewe ni nani mpaka usababishe waganga wa vijiji hivi wakukimbie wewe? Mtoto mdogo ambaye uganga wako na ndugu yako Makoko mmejifunza na waona. Sasa basi nitakuonyesha ni kwa nini vijiji hivi vilinipa thamani kuliko mtu yoyote yule katika hivi vijiji. Vava, nilikaa kimya, sio kwamba mimi nilikuwa sikuwezi wewe, ila nilikaa kimya kwa sababu mtu ambaye anatakiwa kuja kukutia adabu hayupo na hajafika. Ila kwa sababu umetaka, umekuwa na haraka haraka, sasa leo nitakutia adabu.
Kaka Ntandu.
Vava, ulichoma kila kitu, lakini ulisahau kuchoma hii bakola, bakola ya Ntandu. Sasa leo itakutia adabu, mtoto mdogo we.